Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo tumeshuhudia dakika 90 nyingine za mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, ni kati ya Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union katika dimba la Benjamin William Mkapa, na Simba na Coastal Union timu zote zikilazimishana draw ya bila kufungana. Mara baada ya matokeo hayo ambayo naweza nikasema sio mazuri kabisa kwa mashabiki wa Simba, lakini ni matokeo ambayo yanafurahisha mashabiki wa Coastal Union. Awani wasemaji lakini pia na afisa habari wa Yanga wameyazungumzia matokeo hayo. Nitaomba nianze na Hassan Bumbuli ambaye ni afisa habari wa klabu ya Yanga, kisha msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara. Ni kipi ambacho wamekizungumzia kuhusiana na matokeo ya Simba wakiwatania watani zao wa jadi? Hassan Bumbuli ameposti video ya jamaa fulani hivi anatembea anacheza, na chini ameandika hivi: game 4, red card 4, team mserereko, masihala yote sasa kwenye social media. Anaandika kwamba ni social kama social media, akimaanisha social media. Hiyo ndo caption ya Hassan Bumbuli ambaye ni afisa habari wa Yanga. Upande wa Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa Yanga, yeye kaposti picha kama ambavyo inaonekana, na chini kaweka caption anasema hivi. Kwanza caption ya juu kwenye picha hiyo inasomekana hivi: ngapi huko, kwamba kuna mtu ni kama anauliza matokeo ni ngapi ngapi. Na chini caption nyingine ya Haji Sunday Manara msemaji wa Yanga anasema hivi: makolo mmepwela, kwamba makolo mmepwelewa pwelewa, vijuso vidogo kama panado ya kidosi, kwamba vijuso vidogo kama panado ya kidosi. Mambo ndivyo alivyo Haji Sunday Manara. Anakera kweli kweli, anawatania mabosi zake wa zamani mara baada ya siku ya leo kukosa matokeo muhimu kabisa, na katika uwanja ambao imekuwa ni kawaida wao kupata matokeo, lakini wanalazimishana kupata draw, lakini pia kila timu kuondoka na pointi 1-1. Je, kwa kile alichokisema Haji Sunday Manara kwamba makolo mmepwelewa pwele vijuso vidogo kama panado ya kidosi, utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, comment section. See you next time. Bye bye.